Amon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Sawa, ukiachana na pambano hilo kuna mapambano mengine ambayo yaliendelea. Nimekuuliza pale mwanzo ni mapambano yapi ambayo yamekuvutia zaidi, ukaanza na pambano la kwanza kabisa la Captain. Ukiachana na hilo, ni pambano gani lilikuvutia zaidi?
Pambano la Salmini Kasim, Salmini Mizinga, kwangu ukiacha Captain Ibrahim Mafia, Salmini ni bondia bora kuwahi kutokea kwa kizazi hiki cha sasa wanaochipukia, lakini pia ni bondia bora Mafia Boxing Promotion. Yani Mafia kuna mabondia wengi sana, lakini Salmini Kasimu Mafia Boxing Promotion wakimpa nafasi zaidi ya zile ambazo wanazompa, wakimtazama vizuri kwa jicho la tatu, bonge moja la bondia. Amefanya vizuri pambano lililopita, amefanya vizuri pambano hili. Alianza vibaya, Kote yule Mgana alikuwa akimudu, anaishusha sana jabu yake, anamtandika vizuri. Baada ya Salmini kuona ana changamoto, akaamua kuswitch mguu tofauti na yule alioanza nao, na mwisho wa siku akamuini vizuri yule Kotei, akawa atembei, anamkatia lingi, anamweka kwenye kona, anamweka kati, anamwambia njoo tupigane, haina haja ya kukimbia kimbia, njoo tucheze, njoo tuonyeshe mchezo mzuri. Hii yote inatokana na maarifa ya bondia mwenyewe, umenielewa, lakini pia hata na maelekezo ambayo ameyapata. Kama ambavyo makocha waliweza kumpa mbinu nzuri Salmini Kasim, basi ilibidi wampe mbinu nzuri na Ibrahim Mafia. Kwa hiyo lile ni pambano zuri, pambano ambalo tumeona ufundi wa ngumi. Yule Kotei ni kijana mdogo kwenye uzito wake, kule Ghana ni bondia namba 1, hakuwahi kupigwa. Kwa mara ya kwanza amepigwa na Salmini Kasim, lakini pia ameendelea kutetea mkanda wake. So ni pambano ambalo mimi nimelifurahia kwa sababu nimeona science boxing, nimeona namna ambavyo watu wanatumia maarifa mengi katika nguvu ambazo wameziinvesti ulingoni. Kiachana na pambano hilo, Kalolo Amiri pambano lake nimelipenda, na sio kwa sababu kapoteza, bali anatakiwa kujifunza. Kalolo anazidi kushuka. Pambano lililopita alishuka, umenielewa, kwa maana alipoteza na ule Mnamibia akapoteza mkanda. Pambano linalofuatia tena ili amezidi tena kupoteza, amepigwa na bondia ambaye hana nguvu sana kushinda yeye, lakini yule mpinzani wake ana spidi. Ana spidi kwa maana kwamba anajua huyu mpinzani wangu ana nguvu. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya sasa, yule bondia alikuwa anahama. Yeye Kalolo anaenda, kati akienda anapigwa anatoka, akienda anapigwa anatoka. Alitakiwa kusimama na kuona kwamba mimi kila nikienda nakutana nazo, ngoja nimkaribishe yeye aje. Kwa sababu mtu kwenye ngumi akiwa anakuja ndo unamsoma, anaanza na jabu, anaanza na right. Umeelewa? Anatanguliza ngumi gani? Kwa wakati anakuja namsoma, hapa namtoka na slide, na score naondoka, namweka kwenye kamba, na tani namzunguka, nampiga naondoka, napanga ngumi, umeelewa? Kwa hiyo Kalolo maarifa haya hakuwa nayo, alikuwa anaamini ubavu wake, kwa maana kwamba kuna ngumi ikimkuta kuja kutamaki raundi zimeisha, akapoteza mkanda, anazidi tena kudidimia. Lakini bado kijana mdogo ana nafasi ya kujifunza. Wapo mabondia ambao walipoteza wakapata nafasi wakarudi kwenye njia. Binafsi nimependa namna ambavyo coverage imefanywa na Azam TV, lakini pia kwa namna ambavyo wameangaza yale majina ya wale mabondia. Wamecheza mapambano mengi sana wakina Kalolo, Ibrahim Mafia, Kato Machemba, Richard Mtangi, lakini alikuwa kama yapo gizani kwa sababu mama na baba wa mchezo wa ngumi katika coverage Tanzania Azam TV, kama ambavyo ilivyo kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo kupitia usiku mmoja wale mabondia wamejiuza vibaya mno, tofauti na mapambano mengi. Sababu tunafanya mahojiano leo kwa sababu wale walionekana Azam TV, unajua. Umenielewa? Before wamefanya mapambano Mafia Boxing Promotion na media mbalimbali, lakini wameenda mjini kulingana na namna ambavyo wamekuwa marketable kupitia Azam TV.
Sawa, ukiachilia kwamba mapambano yalikuwa ni mazuri kama ambavyo umezungumza, miongoni mwa kitu ambacho kilikuwa kinasumbua kwa baadhi ya wapenzi wa ngumi, masuala ya marefari pamoja na majaji. Kwenye mapambano ya siku ya jana, kwako wewe unadhani kulikuwa kuna changamoto kama ilivyozoeleka au jana kulikuwa kuna ubora zaidi?
Nimepitia maoni ya watu wengi sana. Nimepitia maoni ya wadau wengi kuhusiana na faiti kadhaa. Wengi wamelalamika faiti ya Richard Mtangi kusema kwamba hakustahili ushindi. Wengi wamelalamika faiti ya Idi Pialali hakustahili ushindi. Ikumbukwe kwenye ngumi unapokuwa ugenini, ukishinda kwa KO umezuia minong'ono mingi sana. Hawa mabondia ambao walicheza na Richard Mtangi, walicheza na Idi Pialali, ili kuzuia hii minong'ono Kulingana na performance ambayo wameonyesha, ilibidi washinde kwa KO. KO ndo umekata mzizi wa fitina, umeelewa? Japo wapo walioshinda kwa pointi, umeelewa? Kama yule Krishnan kashinda kwa pointi dhidi ya Kalolo na kila mtu aliona, umeelewa? So marefa wamechezesha vizuri, lakini minong'ono kwenye jambo lolote haiepukiki. Na unapoona minong'ono bondia, unatakiwa ujifunze kwamba kuna kitu hakipo sawa. Richard Mtangi ni miongoni mwa mabondia ambao wapo katika mchezo wa ngumi, lakini bado anahitaji kujipushi zaidi, ana kiwango cha chini. Richard Mtangi sio bondia mbaya, lakini akikutana na mabondia kazi kweli, unaona minong'ono inaibuka, umeelewa vizuri. Lakini pia Idi Pialali bondia mkongwe mzoefu, nashangaa staili ambayo ingia nayo, kakimbia sana ulingoni, kasimama raundi moja kupishana na mpinzani, kilichotokea akaamua kurudi kwenye mfumo wake. Kwa hiyo inabidi hawa wajitathmini wao wenyewe, warudi kwenye yale mapambano, waangalie wapi wanakosea, kwa sababu wanawapa mzigo washikaji zao kuwatetea, wanawapa mzigo marefali kulingana na minong'ono, kwa sababu ya viwango ambao wao wamevionyesha. Of course kulikuwa na minong'ono mingi sana katika mchezo wa boxing Tanzania, hasa kwa upande wa marefali, wakiamini kwamba watu wanadai kwamba Tanzania anayepigwa ndo anashinda, anayeshinda anadhulumiwa. Umeelewa vizuri? Yaani mimi nikikupiga wewe ndo umeshinda, mimi ndo nimeshindwa Tanzania. Lakini tumeona kamati ya mpito chini ya my brother, my uncle Patrick Nyembera, Jacob Mbuya, Nsajigwa Gordon Mwangamilo na wengineo, kina Ibrahim Kamwe, ambao wapo katika kamati ya mpito ambayo hii inaisha tu nadhani Oktoba 29. Wamesimamia vizuri. Pambano limenyooka, limeenda vizuri. Kama minong'ono basi ipo michache sana, tofauti na wakati uliopita. Unashangaa mambo yanabadilika. Hivi karibuni tu hapa kulikuwa na mapambano mwezi wa 7, tuliona anayeshinda anashindwa, anayeshinda anashindwa, anashinda.
Bwana, nikushukuru sana kwa muda wako bwana.
Bwana, shukran sana. Karibu huku ndo kwetu, Shoka Mtaani, anytime ukihitaji kuja si mmoja bwana, ndugu yangu nakuja hapo tupige story safi. Lakini pia niwapongeze wanangu, mnapiga kazi, kwa sababu weekend mngekaa nyumbani mna enjoy na familia zenu, lakini mkaona kuna watazamaji wetu, kuna kitu tutakuwa tunawanyima, hasa katika swala zima la maudhui ya mchezo wa ngumi. Ni mchezo ambao ukiacha mpira sasa hivi mchezo unaopendwa kulingana na namna ambavyo Watanzania tunapenda vitu vipya, tunapenda vitu vya kipekee.
Bwana ni Somba ambaye alikuwa anazungumza hivyo, pasi na shaka na wewe umeenjoy vizuri, lakini ni kuahidi kwamba ipo siku hadi tutamleta kule kwetu Magomeni aweze kuzungumza vizuri sana kuhusiana na ulingoni, nini kinatakiwa. Unaona kuna baadhi ya vitu vilikuwa vinazungumzwa kwa sababu ni kitu kigeni machoni pako wewe ambaye umeanza kufuatilia hivi sasa, na kuahidi tutakuwa tukizungumza naye mara kwa mara ili kuhakikisha unajua vizuri ulingoni kuna vitu gani vinatokea. Jina langu ni Gift Mario. Kwa sasa sina la ziada. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare pia. Bye bye.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.